Habari, naitwa Azmina, lakini wale wengi wananifahamu kama jina la Naomba. Nimeshiriki katika filamu ya Mfalme Mwiga. Mfalme Mwiga ni filamu ambayo inamzungumzia mfalme ambaye aliacha kufuata mila, tamaduni na silka za ukoo wake na badala yake akafuata mila, tamaduni na silka ambazo yeye anazitaka. Kuna vitu vingi ambavyo vilitokea baada ya kuyafanya hayo. Miongoni mwa vitu ambavyo vimetokea, wanakijiji walikuwa wanauawa ovyo, wengine wanapotea, lakini ukiacha hilo, ukame ambao ulikuwa unaingia katika kijiji, kukosekana kwa maji, chakula na vitu vingi sana. Ndani ya Mwiga nimecheza kama mtabiri ambaye nilikuwa nikimtabiria baba yake Mfalme Mwiga, lakini badala yake nikaondoka na kurudi kwa hasira. Hasira gani? Kitu gani ambacho kilinifanya nirudi kwa hasira? Usiache kufuatilia Mfalme Mwiga ambayo itapatikana katika channel yetu ya YouTube inayoenda kwa jina la Mr. Bravo. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Kaa mkao wa kula, ni moto juu ya moto. Yaani hapa tunasema ni bamba tu bamba, bandika bandua. Hai.
Hello, mambo vipi? Kwa majina natambulikana kama Khalifa Mohamed Vuai, lakini jina la sanaa ama jina la utafutaji natambulikana kama Mr. Bravo. Ni DOP ama kameramani wa BFT. Pia ni editor wa BFT, lakini pia kitu chingine cha zaidi ni kiongozi wa BFT. Nina furaha kubwa sana kwa sababu tumekuja huku kufanya kazi na nashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kazi yetu tumemaliza salama usalimini bila matatizo yoyote, japokuwa kuna vichangamoto vidogo vidogo tu ambavyo vinajitokeza. Kikubwa kazi yetu muda wote inakuja. Mwiga. Jamani, hiyo ni moto sana. Kuna vitu vingi ambavyo vimetendeka humo ndani. Kuna mambo mengi sana ambayo yamefanyika humo ndani, lakini pia kuna sini ambazo nimezishoot, lakini pia nimezikubali jinsi ambavyo nimezitengeneza na kuziedit, unyama sana. Wewe subirie, kuna sini fulani hivi. We acha tu. Naomba hapo kwenye mbuyu hivi anapiga vitu fulani hivi, kwenda kuifungua chupa kwenye kifungo na kumtoa yule jini yule. Oya. Hiyo ni moto sana. Wewe kama mkao wa kula kuisubiria. Eh bwana, ni Mr. Bravo. Soon itapatikana YouTube. Tunatumia kwa jina la Mr. Bravo. Hala.
Hello everyone, kwa majina naitwa Juma, jina la sanaa natumia kama Difaris. Tunamshukuru Mungu kwamba tumeshuti salama, tumemaliza salama. Tumecheza filamu yetu moja inaitwa Mwiga. Hiyo Mwiga inahusiana na masuala ya uchawi, mapenzi ya kweli na usaliti. Tuna labda niseme tu kwamba sini ambazo zilinipa changamoto ni sini wakati mimi nakimbizwa, ni wakati naenda kumfanyia surprise nani Maya. Ile sini kwa kweli ilinipa shida sana kwa sababu wakati nakimbia hivi nilijikwaa hivi, kwa hiyo nikaanguka, lakini nashukuru Mungu nilijitahidi yani. Madirekta wangu walinielekeza. Yeah, nashukuru Mungu. Pia namshukuru sana Mr. Big Bomb pamoja na cameraman wangu Mr. Bravo. Pia usisahau kutembelea channel yetu ya YouTube ambayo inapatikana kwa jina la Mr. Bravo. Pia usisahau kulike, kushare na kucomment. Na mimi utanipenda. Big up sana.
Habari za saizi, kwa majina naitwa Isa Makame Mlekwa. Wengi sana wanapenda kuniita Isatich, ila katika filamu yetu ya Mwiga nimetumia jina la Ndundu. Ni jina ambalo matata sana, ukikosea kutamka kidogo tu mara umetoa tusi. Eh bana, ni filamu moja kali sana. Coming soon. Jiandae bana.
Amerudi tena.
Nilikwambia Mfalme Mwiga, umeona?
Habari zenu wa Tanzania, kwa majina naitwa Mwanaharusi Ali Hassan, ila kwa jina la sana napenda sana kutumia Zai. Mimi leo hii nimecheza katika filamu wanaita Mwiga, Mfalme Mwiga. Umo mna mambo mengi sana, ni picha kali sana. Katika filamu ya Mwiga nimecheza kama Nana, ni mke wa waziri nikiwa na ujauzito. Kuna changamoto nyingi ambazo napitia.
Mimi nahisi ungeenda kula kwanza alafu ndo ukapata nguvu ya kufikiria hicho ambacho unakifikiria.
Ila sini ambayo nilikubali na nikaipenda sana ambayo nimecheza mimi ni sini ambayo mume wangu Ananipa taarifa kwamba mtoto wangu niliyembeba tumboni miezi 9 anahitajika kutolewa kafara.
Nasikitika kuwa mtoto wangu ndio atakuwa wa kwanza kutolewa kafara.
Kwa nini? Ifuatilie Mwiga. Na sini ambayo ilinipa changamoto ama ilitupa changamoto kiupande fulani kwa sisi sote ni sini ambayo tulienda kushuti kwenye mbuyu. Alafu kulikuwa kuna mvua kubwa sana inanyesha kiasi kwamba wasanii wote walitoka kwenye modi, lakini wakakomaa, wakapambana, wakasema ili jambo lazima liwe, na tukashuti. Kuna wengine walirudi wakiwa na homa, lakini tulihakikisha kwamba ili jambo linapita kiusalama, na tunashukuru Mungu alitufanyia wepesi tukamaliza. Filamu yetu ifuatilie katika channel inaitwa Mr Bravo. Utapata mambo mengi sana yanayohusiana na BFT. Mna vitu hivi kibao, sikose kuangalia, utafurahika. Asante.
Uwaniaji, kwa majina naitwa Ali Suleiman, kwa jina la sanaa nimetumia kama jina la Ruda. Kifupi, katika sanaa kuna changamoto nyingi sana na kuna changamoto ndogo ndogo tulizokumbana nazo location, lakini kwa uwezo wake Allah imetufanya tulimalize jambo letu. Naombeni sana watazamaji moja kutazama filamu yetu ambayo inaitwa Mwiga. Nimekutana na changamoto ndogo sana katika sini moja ambayo sini nilicheza na dada yangu ambaye alinifuata kwa Mfalme Mwiga. Pembeni ile kidogo nilipata na changamoto, lakini kwa kuwa sanaa naipenda basi nilitesha.
Jana mdogo wako kachukua silaha na anadai anaenda kulipiza kisasi cha aliyemuua kaka yake.
Tafute katika akaunti ya Bravo, Mr Bravo YouTube utatupata.
Hi guys, kwa majina naitwa Ivan, ni msanii wa BFT, niliocheza filamu ya Mwiga. Nimecheza kama mlinzi wa mfalme. Changamoto hazikosi katika kazi siku zote. Tumekutana na changamoto nyingi sana. Lakini katika filamu ya Mwiga, sini ambayo niloipenda ilonivutia ni sini ambayo Maya na Jemedari. Jemedari aliongea kwa feeling ya hali ya juu, aliongea kwa upendo. Kile kitu kimo ndani ya kichwa.
Macho yangu alikuona, moyo wangu kakuchagua, mdomo wangu kuwakilisha hisia zangu moyoni mwako.
Mimi mwenyewe nitamzawadia. Soon, so muda mrefu sana filamu yetu tutaiachia YouTube, account ya Mr Bravo ndio jina ambalo tunalotumia. Nawapenda sana na wakubali. Hii imeisha.
Hello, kwa majina naitwa Mariam Maulidi, kwa jina la sanaa napenda kutumia Mamiri, msanii kutoka BFT. Ningependa kuitangaza filamu yetu itwayo jina la Mwiga. Na kwenye hiyo filamu mimi nimecheza kama main character.
Lakini mimi nipo na nimekuja kwa sababu ya kuwasaidia. Usijali, nitakusaidia.
Filamu yetu utaipata kwenye akaunti itwayo ya Mr Bravo. Mambo ni mengi, kuna vitu vingi, vitisho, mapenzi, furaha. Nenda katazame. Asanteni.
Kwa jina naitwa Zuena Hussein Saidi.
Umecheza kama nani kwenye nini filamu ya Mwiga?
Nimecheza kama dada yake Jemedari.
Sini gani ilikupa changamoto zaidi?
Sini ya kiukweli sijapewa sana changamoto.
Sini gani uliipenda sana katika filamu ya Mwiga?
Zote nimezipenda, ni nzuri sana.
Haya, waambie Watanzania wanaipata filamu ya Mwiga kupitia channel gani?
Watanzania mtaipata filamu ya Mwiga kupitia channel ya Mr. Bravo.
Hello, kwa majina yangu naitwa Scholastica Peter. Hey, jina la uigizaji naitwa Cheupe. Nimecheza kwenye filamu ya Mwiga kama Cheupe. Channel yetu inapatikana kwa jina la Mr. Bravo.
Asante.
Asanteni na kwaherini.
Hello, kwa majina naitwa Anastasia, ni mshiriki kwenye tamthilia ya Mwiga kama mwana kijiji. Ni binti ambaye pia nimetangulia kuuawa, pia na tamthilia ile ni nzuri sana. Kwa watazamaji Na hakika mtapata udambudambu. Asanteni sana na karibuni sana, na naombeni mtuunge mkono.